Toka serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, kuna mengi ambayo tumeyapanga na kuyapangua pamoja, au si? Safari bado inazidi kuendelea, namaanisha serikali ya mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo kutokea maeneo ya Kigamboni hapa nimefika kwa ajili tu ya tukio moja ambalo linahusisha taasisi ya utetezi wa mama, wenyewe wanajiita mtetezi wa mama, ukimvaa tutakuvaa, hiyo ndo kauli mbiu yao. Leo wanafanya tukio lao hapa maeneo ya Kigamboni kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere. Dhima kubwa ya hii taasisi bwana ni kuonesha ama kufichua yale yote mazuri ambayo amefanywa na Mheshimiwa Rais awamu ya sita, na kwa kupita kwenye maeneo ambayo miradi hiyo imefanyika ama miradi ambayo imeshakamilika tayari, lakini ile ambayo pia imekwishaanza, miradi mikubwa na miradi midogo midogo, au sivyo bwana eh? Yes, tutapata kwenda kuyafahamu mengi, lakini pia tutapata kwenda kusikia machache na kuona kile ambacho kinafanyika huko ndani. Mimi naitwa Sharpshooter na hii ni Star Extension. Tuendelee kuwa sote kwa pamoja mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Mohamed Kasim Chande, ni katibu wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii nzima ya Tanzania na kueleza kwa nini sisi tumeamua kuwa watetezi wa mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunazo sababu nyingi sana ambazo kimsingi nikianza kuzielezea hapa hatuwezi kumaliza, lakini kwa uchache tu niseme kwamba sisi tumeamua kuwa watetezi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwanza ndiye rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Tanzania. Lakini pili, ndiye rais ambaye amefanya mambo makubwa kwa wakati mfupi kuliko rais yoyote katika historia. Lakini jambo la tatu ni kwamba ni namna ambavyo mama amekuwa ni kiongozi mwenye hekima, busara, uvumilivu na anayejua mambo ya kiuongozi kwa ufasaha kabisa. Kwa nini tunasema hivi? Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa pia ni mtu ambaye akipigwa mishale mingi sana na watu ambao mimi niseme kwamba hawamjui vizuri Mheshimiwa Rais Samia au hawajafuatilia kwa kina namna gani Samia ameweza kufanya mikakati na kutekeleza miradi mbalimbali ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi tunaposema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa kipekee. Wote mnajua kwamba kipindi cha nyuma mikutano ya hadhara ilifungwa na wapinzani na watu mbalimbali walikuwa wakisema mengi sana kuhusu na hiyo, wakiona kama nchi imekaa kidikteta na mengi ambayo wameweza kuyaongea. Lakini mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani akafungua mikutano ambayo kimsingi pia dhumuni lake la kufungua hii mikutano ni kuvipa vyama vya upinzani uhuru wa kuweza kutangaza sera zao ili mwisho wa siku kama wana sera shawishi basi waweze kufanikiwa kuichukua nchi. Na mama anajiamini, lakini bahati mbaya ambayo inaonekana ni kwamba hawa watu hawajui wanataka nini, kwa sababu mama baada ya kuwafungulia waweze kusema sera zao na kueleza nini wanataka kuifanyia nchi, wamegeuza jukwaa hilo ambalo lilikuwa limefungwa kwa ajili ya kwenda kumshambulia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini mama yeye amesema ameamua kukaa kimya na amewapa uhuru waendelee kufanya mikutano. Utaniambia katika historia, katika kumbukumbu zako, ni nani anayeweza akafanya vitu kama hivi? Na ndio maana sisi tumeamua kuwa nyuma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye rais na mwanamke mwenye bahati na mafanikio makubwa kuliko mtu yoyote. Na hii tuwaweke wazi tu watu wote kwamba Samia Suluhu Hassan pia ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Mungu amemchagua kumweka katika nafasi ambayo amemweka, na ndio maana amekuwa ni rais mwenye bahati kubwa sana. Tutakuwa mashahidi Mheshimiwa Rais, kwa mfano tukizungumzia labda sekta ya michezo, Mheshimiwa Rais wakati yuko makamu wa rais alipewa ulezi wa timu za wanawake, na ndio kipindi ambacho timu ya wanawake ya taifa ilifanya vizuri kuliko wakati wowote ule. Lakini sasa hivi wote pia ni mashahidi, juzi timu zetu za mpira zimetoka kufuzu ya wanawake na wanaume, tunakwenda kwenye fainali za michuano ya AFCON, michuano mikubwa kabisa Afrika. Lakini hii inatokana na nini? Tazama mama alivyokuwa anafanya motivation watu wanapokuwa wanacheza mpira timu zetu. Mama, tuna goli la mama. Mama alianza na milioni 5 zikapanda milioni 10 na kuendelea. Kwa hii motivation ya Mheshimiwa Rais ndiyo ilosababisha mafanikio makubwa yote haya ambayo tunayaona leo. Timu zetu zimekwenda mbili mfululizo, zimekwenda kwenye michuano mikubwa ya AFCON. Lakini pia wote tunajua kupewa heshima ya kuhosti michuano kama ya AFCON sio kitu rahisi.
Ili uweze kuwa na sifa hiyo, maana yake nchi yako lazima iwe na miundombinu imara, miundombinu inayojitosheleza, hospitali zinazoweza kumudu kutibia watu. Na hayo mama ameprove, na ndio maana tumepata hiyo heshima ya Tanzania kuweza pia kuwa sehemu ya watu wanaohost mashindano haya makubwa. Leo Tanzania 93% watu wanatibiwa ndani, tofauti na ilivyokuwa zamani. Mtu akiumwa kidogo tunakwenda nje, lakini kila kitu sasa hivi ndani kipo. Juzi mama amefungua hospitali kubwa kusini ambayo ina kipimo kikubwa cha mtu ambaye anaweza akachunguzwa mwili mzima na kujua matatizo ni yapi. Kwa hiyo sisi sababu hizi na zingine nyingi ndizo zinatotufanya tuwe nyuma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tunasema ukimvaa na sisi tunakuvaa. Na hapo kwenye kukuvaa hatukuvai kwa ngumi, sisi tunakuvaa kwa hoja, kwa sababu tunaamini watu wote ambao wanamzungumzia vibaya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hawana hoja. Na sisi kama mtetezi wa mama tunatoa wito kwa yoyote, chama chochote, mtu yoyote anayejiona, anayehisi kwamba mama hafanyi kazi na ana vigezo vyake, ana hoja zake za msingi, tunamkaribisha tukae sisi na yeye, alafu tukae kwa hoja tuzungumze, alafu mwisho wa siku itaonekana kati ya wao wanaosema mama hafanyi kazi na sisi ambao tutakuwa na hoja na evidence zote za kuonyesha mama anafanya kazi, ni nani ambaye atakuwa yuko sahihi na nani ambaye atakuwa anaonekana kwamba anafanya kazi. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba sisi tunawaomba Watanzania wote kwa ujumla kwamba Watanzania tumekuwa na tabia ya kuthamini michango ya watu pale wanapokuwa hawapo. Leo kila mtu anamzungumzia Rais Magufuli, lakini hao hao ndio ambao walikuwa wakimsema vibaya. Lakini juzi nimemsikia kiongozi mmoja wa kisiasa, imenisikitisha kidogo, lakini mwisho nikasema kwamba hawa hawajui nini wanataka. Anazungumza anasema ana ziara ya kwenda Chato, kwa hiyo atafika kwa Mheshimiwa Rais akamwambia amka aje aone yanayofanyika. Lakini huyu ndio kiongozi ambaye alihama hii nchi kwa kusema kwamba Mheshimiwa Magufuli ni dikteta. Kwa mimi niwatahadharishe kwamba kama kuna rais anatakiwa kuungwa mkono na kusapotiwa kwa 100% ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na nawaambia baadaye, leo mama yupo, inawezekana watu wanajitoa ufahamu. Mimi siamini kwamba hawaoni, ila wanaamua kutokuona jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kwa siku Mheshimiwa Rais atakapokuwa hayupo, sisi tunamwombea dua, Mungu amuhifadhi, amlinde, ampe umri mrefu, lakini siku atakapokuwa hayupo, kila mtu atakuja kusema na kumzungumzia Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini tumzungumzie wakati hayupo? Tusimpe maua yake wakati huu ambao yupo anafanya kazi, kazi tunaiona, mama anaupiga mwingi, na ndo rais wa kwanza kuonyesha utofauti, kutekeleza miradi ambayo ameiacha mtangulizi wake, alafu ikikamilika anaanzisha miradi ya kwake. Utaona kabisa kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana hekima kubwa, ana maono makubwa, anajua nini anachokifanya. Leo tunazungumza, jana tu watu wa elimu za juu, mikopo ya vyuo imepanda kutoka katika asilimia iliyokuwa mara ya kwanza mpaka iliyopo sasa hivi. Sasa tunamhitaji nani kama sio Rais Samia Suluhu Hassan? Ndiye rais ambaye amegusa katika sekta zote zile. Kwa hiyo tukimzungumzia Rais Samia kama nilivyosema, na sisi ndio watetezi wake na tuna evidence na hoja zote za kumsemea, tunaweza tukaongea mpaka asubuhi na tusimalize, lakini tuishie tu kusema mama anatosha, tumaini la Watanzania wote.